Bwana Haji Sunday Manara ametoa neno kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans wanawakaribisha Al Hilal ya Sudani katika dimba la Benjamin William Mkapa. Haji Sunday Manara ametoa neno na kuwaasa mashabiki na wale wote ambao watahudhuria katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini pia akawahusia hata wale ambao watautazama na kuusikiliza kupitia katika vyombo mbalimbali, yani anazungumzia kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye TV ama hata kwenye redio pia, kwa wale ambao watasikiliza mpira huo. Nakwambia kwamba mashabiki wa Yanga msiwe na matokeo yenu mfukoni, yani kama mnakwenda uwanjani msiende na matokeo yenu mfukoni, ya kwamba lazima mshinde mchezo dhidi ya Al Hilal. Na akaongezea kwa kusema ya kwamba Al Hilal ni moja kati ya vilabu vikubwa katika bara la Afrika, ni moja kati ya vilabu ambavyo vimewekeza fedha nyingi katika mpira wa Afrika, ni moja kati ya vilabu ambavyo vina historia nzuri katika michuano ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo Young Africans mnapoenda kucheza na Al Hilal mjue ya kwamba mnakwenda kucheza na timu kubwa na ngumu katika bara hili la Afrika, lakini pia katika ukanda huu wa CECAFA. Moja kati ya timu ambayo pia ilishafanya makubwa katika michuano ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo Haji Sunday Manara amewahasa sana mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans ya kwamba msiwe na matokeo yenu kuelekea katika mchezo huo. Mmoja kati ya mchezo ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ndiyo story. Ukumbuke ya kwamba kuna mechi zinachezwa za kimataifa hapa katikati. Kuna Simba dhidi ya Bravos, lakini pia Yanga dhidi ya Al Hilal. Lakini kutokana na ukubwa wa timu zote mbili, vilabu hivi vyote viwili vikubwa, Yanga na Al Hilal, huu ndio umekuwa mchezo ambao unazungumziwa sana kwa sasa hivi, na unaonekana ya kwamba huu ndio mchezo ambao una pressure kubwa kwa mashabiki wa soka wengi sasa hivi, sio wa Yanga tu, hata wale wa Simba Sports pia wanautazama mchezo huu kutokana na vilabu vyote viwili, nazungumzia Yanga na Al Hilal kuwa moja kati ya vilabu ambao viko moto sana kwa sasa hivi, lakini pia Al Hilal kutokana na ukubwa wake katika mpira wa Afrika, lakini kwa vile ambavyo wamewekeza katika timu yao, lakini pia sio kuwekeza tu, bali ni timu ambayo ina mashabiki wengi mno sana katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo Manara ameona azungumze na watu wa Yanga kwa sababu kuna ule msemo ambao wana Yanga wengi wanao sasa hivi wanakuambia Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Sasa Bugatti amewaasa wananchi kwamba jamani, Al Hilal ni timu kubwa. Mnapoenda katika dimba la Benjamin William Mkapa, muende kama mnakwenda kucheza na timu kubwa. Nyinyi kama mashabiki wa Young Africans, hakikisheni ya kwamba mnaishangilia timu yenu mwanzo mwisho, lakini matokeo ndani ya dakika 90 msiende nayo uwanjani. Msiende kwa kuamini ya kwamba mnakwenda kushinda tu. Kumbuke ya kwamba kocha wa Al Hilal Ibenge kipindi anatua Tanzania, alipohojiwa na kuzungumza na waandishi wa habari, alizungumza yote na kusema ya kwamba anaamini ya kwamba Yanga ni moja kati ya timu bora kwa sasa hivi, lakini pia anaamini ya kwamba Al Hilal timu ambayo anaifundisha ni timu kubwa Afrika. Lakini akaongezea kwa kusema ya kwamba pamoja ya kwamba Yanga ni timu bora, lakini Tanzania timu kubwa ni wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo pia baadhi ya mashabiki wa Yanga imekuwa kama wamekeleka nayo hivi kauli ambayo alizungumza kocha Ibenge kwamba inakuwaje, mbona wapo ukubwa Simba tena na kati Yanga kwa sasa hivi yuko moto fire nini. Kwa hiyo ni story ambazo wana Yanga pia mpaka sasa hivi ukiangalia mauzo ya tiketi kuelekea katika mchezo huo, tiketi zimenunuliwa na zinaendelea kununuliwa sana, na muda wowote kuanzia sasa hivi pengine Yanga wanaweza wakatangaza ya kwamba uwanja uko full house kutokana na mashabiki walivyoitikia kununua tiketi kuelekea katika mchezo huu. Na hii ni kwamba Yanga wanataka wakamzibe mdomo Ibenge, na Yanga wanataka wakaidhihirishie Afrika ya kwamba wao ni bora zaidi ya Al Hilal, wao ni bora zaidi ya Al Hilal. Na ndio maana mashabiki wameonyesha mwitikio mkubwa kwa kununua tiketi nyingi mpaka sasa hivi, na kwa mwenendo ambao taarifa ambazo zinatolewa na klabu ya Yanga, basi mwana Yanga kama hujanunua tiketi yako na una dhamira ya kwenda, wahi mara moja. Ukichelewa tu, unapoendelea kungoja ngoja, ndugu yangu, utakosa tiketi. Mchezo huu ni mchezo mkubwa, lakini pia wanayanga kama alivyosema Bugatti ya kwamba msiende na matokeo yenu. Al Hilal sio timu ya kawaida, sio timu ndogo kama hizo ambazo mlicheza nazo, sijui CBE kutoka Ethiopia, sijui klabu gani kutoka Somalia, sijui wapi. Anakuambia Al Hilal ni klabu kubwa na imewekeza na ina wachezaji wakubwa na mwalimu bora ndani ya Afrika. Kwa hiyo nendeni kwa heshima na nidhamu yote. Unaweza kujiuliza kwa nini Bugatti ameamua kuongea na wanayanga. Hii kuonyesha ya kwamba Bugatti naye pia ana mashaka na pressure na Yanga yake ya safari hii. Yaani inaonyesha kabisa ya kwamba Bugatti kuna pressure yuko nayo kwa Yanga hii, na ndio maana pia anawaasa. Ukiangalia Yanga misimu mitatu iliyopita hukuona hayo kutokea. Unaweza kuona msemaji alikuwa anatoka anasema kabisa Yanga tunaenda kushinda. Yanga tunaenda tunashinda. Kumbuke mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga walizamilia na kusema ya kwamba hii mchezo tunaenda kuwatoa Mamelodi, na kama isingekuwa goli kukataliwa la penalty, shuti kali, no so penalty, shuti kali kule South Africa, labda pengine Yanga wangeandika historia ya kucheza nusu finali kwa ubingwa barani Afrika msimu wa 23-24. Ile ni mwamuzi, wengi walizungumza mwamuzi aliyowapendelea Mamelodi. Kwa hiyo Manara kachungulia, kaona Yanga ya msimu huu ina mashaka makubwa mno. Kwa hiyo cha kufanya ni watulize mapema wananchi, ili lolote litakalotokea wasije wakapaniki kwamba jamani, msiende na matokeo yenu mfukoni. Al Hilal sio timu ya kawaida. Yaani Manara tu ameshindwa kusema kwamba kunyoosha kwamba jamani, Yanga ya msimu huu tuna mashaka nayo, ishapoteza mechi mbili dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam. Kwa hiyo tuna mashaka nayo Yanga ya msimu. Yaani amewaambia wajibu kuongea kijanja na kisomi, lakini yote kwa yote tuamini ya kwamba Manara ni mtu wa football sana. Kwa hiyo anajua kucheza na wakati, kwamba kipindi hichi anavyoichungulia Young Africans anaiona kabisa ina changamoto. Kwa hiyo cha kufanya hapa kama mimi ni mwana Yanga kwa sasa hivi, niongee nao mapema kwamba jamani, litakaotokea tukifungwa lolote muamini ya kwamba ni football. Lakini kwa unavyoona sasa hivi ni kwamba hata Al Hilal walivyotua Tanzania wanaonekana ya kwamba wametua kwa lengo moja tu la kushinda, wametua kwa confidence zote. Yaani ukiangalia Al Hilal nao wanaonekana mchezo wanaotaka, kwa sababu siku sita kabla ya mchezo dhidi ya Young Africans walikuwa tayari wameshatua Tanzania. Hii ilikuwa jambo ambalo liliwashtua wananchi. Siku sita kabla, unataka kuja kuzoea mazingira gani siku sita? Kama kweli unataka kuja kuzoea mazingira gani unataka kuja kuyazoea siku sita? Kwa hiyo hii inaonekana kabisa pia hata Al Hilal nao mchezo wanautaka. Lakini chengine pia pengine Haji anapata mashaka kutokana pia na ujio wa mwalimu mpya Sead Ramovic, mwalimu mpya ambaye bado hajajua vizuri wachezaji wa Yanga namna ya kuwapanga, lakini pia hajajua vizuri falsafa ya klabu, lakini pia hajajua vizuri namna ya Yanga inavyocheza ikiwa nyumbani. Kwa hiyo kuna mashaka fulani ambayo pia Bugatti labda pengine anayaona ya kwamba wana mwalimu mpya, kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaenda kubadilika katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal kutokana na ufundishaji ambao walikuwa nao Gamondi. Ukumbuke ya kwamba Gamondi tayari alikuwa tayari ameshatengeneza Yanga ambayo ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo anapokuja mwalimu mpya anakuja na falsafa zingine na mbinu nyingine na namna nyingine ya uchezaji. Lakini hata leo katika press conference ya kuelekea mchezo huo, Ibenge alizungumza akasema ya kwamba tofauti ya Yanga hii anaona ujio wa mwalimu mpya kidogo unampa mashaka. Ibenge anazungumza unampa mashaka kwa sababu haelewi Yanga itakuja na mbinu gani. Kwa hiyo Ibenge anaonesha naye pia ana mashaka kwa sababu ameshazoea na ameiangalia Yanga ambayo ilikuwa ikifundishwa na Gamondi. Kwa hiyo kocha mpya nao pia anaona kabisa hajaiona Yanga inayocheza dhidi ya Sead Ramovic. Kwa hiyo naye pia kwa upande wake ana mashaka kuelekea katika mchezo huo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho Bugatti amekizungumza kuelekea katika mchezo wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Lakini Bugatti amewaasa wananchi ya kwamba waende wakiamini ya kwamba mpira dakika 90 na wasiende na matokeo yao mfukoni, kwa sababu lolote linaweza kutokea katika mpira. Mfuatilia Battle TV, Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini ili utishe zaidi usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe ili uweze kupata update zetu kila wakati ambapo tutakuwa tukiziachia hapa.